Siku nyingine au ni muda mwingine tumekutana tena Robs TV, na kama kawaida sisi ni wajasiriamali, na kama ni wajasiriamali tunapeana mbinu tofauti tofauti za jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani, na kama tulivyo kwa muda bado tumebezi sana na sabuni za kuogea. Sabuni tuchukulie, tusiongee sabuni za magadi kungazi. Sabuni za magari ndio tunaendelea kuzitengeneza kama unavyoziona hapa, ndio sabuni tunazotengeneza sasa hivi, na tunapeana dondoo baadhi ya dondoo jinsi ya kutengeneza sabuni hizi. Kipindi kilichopita tumeangalia jinsi ya kuzikata sabuni, tayari tumezikata. Sasa hapa tunaenda kuangalia jinsi ya kuweka muhuri. Unajua bidhaa ikiwekwa muhuri inasomeka au inajulikana hii bidhaa imetoka sehemu fulani au ni bidhaa kutoka kampuni fulani, na ndio ubora sana sana wa kuweka nembo au muhuri kwenye bidhaa yako. Kwa hiyo mjasiriamali, na unaweza ukajitahidi ukatengeneza muhuri wako ili bidhaa zako zikienda sokoni zinajulikana hizi bidhaa ni za mtu fulani na zinatokea kampuni fulani au kiwanda fulani ndio kinatengeneza bidhaa hii hapa. Ni vizuri zaidi na ni vyema kabisa kabisa hivi kuwepo na nembo, logo au hata muhuri kwenye bidhaa zako. So tayari umeshakata sabuni zako, kinachofuata ni jinsi ya kupiga muhuri. Jinsi ya kugonga muhuri au kuweka nembo kwenye sabuni zako. Tayari kama unavyoona nembo yetu sisi ni hii hapa. Inaitwa RABAONE. Ndio nembo yetu na ndio tunayofanya hapa kuweka kwenye sabuni hii. Sasa unaweza ukaweka nembo yako nyingine, wapo wengi wanaweka majina yao, sijui nini nini na nini, kampuni hivyo yani. Sasa kama nilivyokuambia, tunaweka muhuri. Muhuri huu umechongwa rasmi kwa sababu ya sabuni ya nini? Sabuni ya mche. Sasa huu muhuri ni wa sabuni ya mche wa futi 1. Sasa hii hapa ni zaidi ya futi 1. Hii hapa ni zaidi ya futi 1, lakini tunatumia hii, tunatumia muhuri huu kutumia nani. Ukishaweka hivi, unashikilia, unagonga. Haijalishi utagonga na nini, unaweza kugonga na nyundo kama ninavyogonga mimi au na kitu chochote kile ambacho unaona ni kizito kidogo ambacho ukipiga ukigonga kinaweka kinabaki kinaacha kimechora hapo kwenye nani. Nadhani unaona ninachofanya hapa. Kwa sasa hivi ndio ninachokifanya, kuweka muhuri kwenye sabuni. Ya simple tu, na hiki hapa ndo hatua ya mwisho kabisa ya bidhaa hii. Ukishakoroga, umeweka kwenye moldi, zimekauka, umekata, hatua ya mwisho ni kuweka muhuri kwenye sabuni. Hivyo na hivyo na hivyo na hivyo, hata uwe na sabuni mamia mangapi, utaenda unaweka muhuri hivyo hivyo kidogo kidogo, utakuwa umemaliza kuweka kazi ya muhuri, na kinachofuata hapo ni kwenda sokoni. So watu wengi walikuwa wananiuliza kuhusiana na bidhaa hii, vipi tunaweza kufanyaje, mtaji unaweza ukaweje? Bidhaa hii ni ya mtaji mdogo tu, 100,000 unaanza. Aidha unaweza ukaanza kwa kununua na kuuza, au ukajipanga ukatengeneza kiwanda kidogo ukaanza kutengeneza ndani kwako wewe, nyumbani kwako wewe, hivyo yani, na ukajiingizia kipato cha ziada, na ukiwa serious unaweza ukapata zaidi hata kipato cha ziada na ukafanya ukafanikiwa kwa muda mchache tu kupitia shughuli hii ya sabuni. Kitu ninachotaka nikwambie mimi na ninakwambiaga kila siku ni kwamba sabuni ni bidhaa ambayo inafanya kazi kila siku. Iendapo kwa Mungu, watu wanavaa nguo zikichafuka wanafua, watu wanaoga wanaogea sabuni. Na sabuni hizi za magadi almaarufu za Kigoma ni sabuni ambazo kiukweli zina soko kubwa ndani ya Tanzania na nje hata ya Tanzania, watu wanazitaka. Kwa hiyo ukiwa vizuri na ukiwa serious na hii kazi unaweza ukapata mafanikio kwa muda mfupi tu. So nimetaka nikuhamasishe wewe mjasiriamali mwenzangu, hii ndio kazi ninayoifanya mimi na ninajua mafanikio yaliyomo kwenye hii kazi. Sitaki niyaweke wazi, lakini najua mimi binafsi yangu kwamba ni mafanikio gani yaliyo kwenye hii kazi. Japo nayafanya hii kazi bado nafanyia ndani kwangu, lakini nikishamaliza kutoka kwenye ndani kwangu nikitoa nje kwenda sokoni, najua mafanikio yake yaliyo. Nikuombe tu uungane na mimi, subscribe channel hii, tutakuwa tunapeana dodododo kila uchapo, tunapeana jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Nikutakie mwisho mwema wa mwaka 2018 na 2019 uwe mwaka wako na wewe upambane, ufanye kazi, uzalishe, au isitoshe Tanzania ya viwanda hii, anzishe kiwanda chako na wewe, kila mtu anakutafuta wewe kuja kununua bidhaa zako, weka kila kitu sawa, mambo yataenda vizuri zaidi. Nikutakie tu Krismasi njema, nikutakie mwaka mpya uwe wa mafanikio kwako. Tutakutana video inayofuata kila siku nakwambia. Subscribe, comment, share. Kama kuna tatizo linakusumbua, kama una kitu unataka ukifahamu, labda unataka ujifunze kutengeneza sabuni au kununua sabuni hizi kutoka kwangu mimi, namba yangu inapita hapo ya WhatsApp, inapita hapo. Niandikie tu WhatsApp, nitakujibu na tutaangalia jinsi ya kufanya. Aidha kununua bidhaa yangu au kuuliza swali. Unaweza pia ukaniandikia chini hapo, nita comment chini hapo, niandikie tu chini hapo, nita comment yako nitaiona na nitakujibu. So niandikie ulizo lolote, namba zangu zipo hapo za WhatsApp. Na kingine pia unachotaka kuniuliza kuhusiana na bidhaa hii, twende wote sambamba. Nitakuja na kingine, video nyingine inayofuata hapo mbele, tutakuja kujifunza, tutafanya kitu gani kingine. Nikutakie tu mchana mwema, siku ziwe njema, Christmas njema, mwaka mpya mwema. Tutakutana baadaye. Karibu.